Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea jijini Dodoma na ripota wako ni mimi Malongo Mbeho. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema serikali inafanya mapitio na kuandaa sheria mpya ya kuendeleza ukuaji wa viumbe maji, usimamizi na udhibiti wa rasilimali za uvuvi nchini. Ulega amesema hayo katika kikao cha wadau wa bima ya mifugo kilichofanyika jijini Dodoma, ambapo amesema serikali inahitaji wafugaji kutambua kuwa wao ni wawekezaji na wafikiri namna ya kuitumia mifugo yao kibiashara. Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kuwa na wingi wa mifugo baada ya Ethiopia, na kwa takwimu ya mwaka 2019/2020 inaonyesha kuwa Tanzania ina ng'ombe takriban milioni 33.9, mbuzi milioni 24.5, Kondoo milioni 8.5, kuku wa asili milioni 40.3, kuku wa kisasa milioni 47.3, nguruwe milioni 3.2 na punda 637,000, wakati kaya milioni 4.6 zinajihusisha na shughuli ya ufugaji.
Tumeona kwenye bajeti namna ambavyo yako mambo kwa makusudi yamefanyiwa kazi ili kurahisisha mwenendo wa biashara na Watanzania tuweze kunufaika na rasilimali zetu, tuuze biashara, watu wawe busy na kufanya biashara. Na tumemsikia Mheshimiwa Rais anazungumzia kushuka kabisa kwa riba za mabenki. Ametoa maagizo wakati anafungua jengo lile la Benki Kuu kule Mwanza. Ameelekeza mabenki kwamba jamani, tutoke katika hizi asilimia kubwa kubwa 10 na anataka iende mpaka single digit, iwe chini ya 10. Sasa sisi wafugaji na wavuvi, wakati haya yatakapokuwa yanaendelea, yatukute tayari tumeshajipanga kimkakati. Zile brains walizonazo, walizozifanyia kazi kwa miaka mingi sana, zitoke ziende kwenye biashara. Yaani ni biashara tu sasa. Maneno yale bungeni watu wanasema kwa nini tuna ng'ombe wengi sana, kwa maana ya rasilimali nyingi sana, lakini tija ndogo. Yaani mchango ule wa moja kwa moja, Watanzania wanataka kuona mchango moja kwa moja. Kwa nini tuna mbuzi wengi sana lakini bado hatujaridhika na ule mchango wenyewe? Nini maana yake? Watu wanataka kuona nyama nyingi inauzwa nje ya mipaka yetu. Sio wenyewe humu ndani tunakula nyama, alhamdulillah. Sasa tuuze nje ya mipaka yetu, tupate foreign currency, hela nyingi za kigeni tuzipate, zikuze uchumi wetu. Watu wanataka kuona tufike mahala maziwa yazalishwe na Watanzania wenyewe mengi, pasiwe na uagizaji mkubwa, zaidi ya bilioni 10 na zinatumika katika manunuzi ya maziwa. Isiwe hivyo, bali sisi ndio tuuze. Mimi nimefurahi pia vile vile, nimeshauriana sana na Mheshimiwa Waziri wetu Mashimba Mashauri Ndaki na makatibu wakuu wote wawili kwamba mtazamo wangu ninaouona, na namshukuru waziri ameridhia sana, kwamba tuimarishe sana wizara katika hasa eneo la biashara. Yaani mijadala yetu ni kuwa na marketing intelligence wakati wote, business development, uwekezaji. Haya ndio majambo yani tunatazama wakati wote, parameters mbalimbali. Kwa nini nyama haziuzwi? Kwa nini mayai yako hivi? Kwa nini maziwa kuna vile? Kwa nini samaki minofu leo hali iko hivi? Kwamba nilichonacho ni uwekezaji, ni biashara. Hiyo itamsaidia kwenye maeneo yote. Moja, ikitokea tatizo lolote la maradhi, ikitokea dharura ya aina yoyote, ikitokea ajali ya namna yoyote, mfugaji au mvuvi huyu anakuwa yuko salama. Na tukifika mahala huko, na hakika hii itatusaidia kwenye mikopo pia vile vile, uwekezaji na kupatikana kwa mikopo kwa urahisi sana. Kwa hivyo ndio maana nimefurahi mabenki yako hapa, Ili mabenki kama kuna vile vikwazo, TIRA wako hapa na watu wa bima wapo hapa, mseme. Kwa mfano katika bajeti yetu hii ya 21/22 serikali imependekeza kufutwa kwa VAT katika bima ya mifugo. Sasa je, hiyo inatosha au kuna vitu vingine ambavyo kwamba vinapaswa vifanyike zaidi ili kusudi kuleta appetite zaidi kwa mabenki yaweze kuingiza mitaji kwenye shughuli za mifugo na uvuvi? Tunataka wanenepeshaji wawe wengi sana, wanenepeshaji wa ng'ombe hao ndio wanatakikana wengi sana. Yaani mtu aone kabisa kwamba mimi sihitaji kuwa na ng'ombe 10,000, mimi nahitaji kuwa na ng'ombe 5,000 au 2,000 au 1,000, lakini ni super. Niwaambie leo, yaweza kuwa ni tatizo kubwa sana hapa. Mtu anapokuja na oda anataka nyama kila mwezi apate tani 100 za nyama ya ng'ombe au ya mbuzi au ya kondoo kupeleka huko inapotakiwa kwenda. Inaweza kuwa mtihani mkubwa sana hapo. Ingawa tumesema tunazo rasilimali za kutosha sana. Wenzetu wana ng'ombe wachache lakini wanauza sana nje. Botswana ng'ombe wao hawazidi hata milioni 3-4. Lakini tunaambiwa ni wauzaji wakubwa wa minofu, wa beef nje ya nchi yao. Na wanaenda wawekezaji kutoka kila pande ya dunia. Kuna Mkenya anatoka Kenya huko anakwenda kufanya fattening Botswana. Sisi hapa tuna ng'ombe wengi na tuna ardhi ya kutosha, halafu tuna mvua nyingi sana. Kwa hiyo ni kujicontrol tu. Eko mambo kadha ya kufanya. Kwa kusema ukweli tumedhamiria kabisa. Na mmemuona Mheshimiwa Rais amekutana na yule mwanamfalme wa Saudia. Anataka biashara ya mifugo, nyama iuzwe. Na kikao kile kilichukuliwa zaidi na habari ya mifugo. Sasa na watakeni mjadili haya mambo kwa uzito sana. Nataka twende pamoja. Twende pamoja. Na kikao kama hiki hapa lazima kizae jambo.